Yaani ningekukataa mrembo kama wewe, mwali, mtoto mzuri, wallahi hizi raha ningezipata wapi mimi? Ah. Yaani mimi naacha ujinga ujinga wangu wote. Ujinga ujinga wangu kupenda wanawake, kwisha. Kwisha. Nawafuata nataka nini tena? Nataka nini tena nawafuata? Eh? Mtoto mzuri, mtoto mrembo. Ah. Kweli umefundwa. Umefundwa haswa. Ah.
Muda huo wewe uko wapi? Muda huo wewe uko wapi?
Ndio sipo.
Thamani yake hamjui naijua mie, mapenzi yake matamu acha niwaambie, kikubwa nilo
Jamani mimi roho yangu. Uko vizuri.
makubwa nilona kwake, msitake niwahadithie. Kimbelembele cha nini kusema yasowahusu, ni mbona yenu hatusemi.
Mtoto umeniteka wewe. Jamani, mtoto mtamu, mtoto mwenye nidhamu, mtoto uishi hamu.
Hathara yake fulani anakonda na penzi letu.
Mashallah, mashallah, mtoto. Mtoto mzuri, mtoto mrembo, nywele laini. Wallahi mtoto laini, macho mazuri wallahi, macho yako mazuri yanavutia. Jicho kama hujalifumba vile, kumbe umefumba wallahi. Sikuachi. Mimi uniozeshe tu wallahi. Nishaoza, nishakufa mimi. Eh? Nishakufa mimi, mtoto wa Kihindi wallahi, mtoto wa Kihindi wewe. Mtoto wa Kihindi wallahi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kata kata. Lakini sasa hivi ndio ushaniteka, sikuachi. Sikuachi.
Bwana Makame, mimi na wewe tunavunjiana heshima. Wewe Makame Mpemba, Makame Usi, mimi na wewe tunavunjiana heshima.
Haya, kwa nini?
Wewe kusikia wito wangu nakuita pale ofisini kwa hili tatizo lilotokezea.
Hatuvunjiani heshima. Ila mazali kunkuja, kama sijapokea simu, basi sijapokea kwa ubishi wangu, nilitaka mie uje hapa. Ibada nikuhadisie ukiwa hapa. Kwanza wajua hawa wawili mie ndugu zangu. Hilo kwanza ulitambue. Na hawa ndugu zangu mie ninawalea.
Ndugu zako wamefika ofisini, wanasema wewe unawazuilia choo, na katika mazingira ni kitu cha hatari kabisa. Kwa nini unawazuilia choo ndugu zako?
Kwanza mjumbe, kabla ya kuendelea mbele, nataka hawa wateremke kwenye godoro langu. Nataka uteremke kwenye godoro langu. Hamu, hebu teremka. Sinaongea na nyie, kwani lazima mkae hapa chini ya mkuoni?
Ngoja, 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 ngoja.
Teremka na wewe.
Hebu ngoja bwana Makame.
Ehe, teremka.
Hebu ngoja bwana Makame. Nisikilize.
Ehe.
Maana kuja mimi hapo unajua.
Maana kuja wewe, maana yake kunkuja mwenyewe hapa. Kunkuja shuhudia kinachoendelea. Na mazali kunkuja, basi sasa nawe tusikilize, na mimi unisikilize.
Bora aende. Yaani mtoto huyu na kofia lake utafia kavaa helmet kichwani.
Ni kumpiga ngumi basi mambo akaisha.
Shuka chini, logodoro unaliumiza, mimi inaniuma.
Siogopi mjumbe.
Ah.
Mtu wangu nyamaza, nyamaza, nitalimaliza mimi. Nitakupiga mkono mmoja tu, nitoe chekeo zote za mbele. Hebu teremka, nitakupiga mkono mmoja tu, nikutoe chekeo hizo za mbele. Sasa mjumbe, nisikilize vizuri. Hawa mie ndugu zangu. Kushanifahamu eh? Nilikuwa naishi nao na walea, lakini huyu kidogo alikuwa yuko mbali. Huyu nilikuwa naye karibu. Basi ninaondoka ninakwenda zangu Mafia. Baba yetu hapa alikuwepo. Mwisho wa siku baba yetu alivyofariki, basi wao wanjimilikisha mamali. Wanchukua mavyumba wanapangisha, wanairisi hii nyumba. Mie narudi sijapata wangu upenu. Naona vyoo tu, nami nikasema nirisi hivi vyoo.
Kwani ndani ya nyumba hii kuna vyoo vingapi?
Ah, mimi sijui, lakini kawaida ya nyumba huwa na vyoo. Sasa sijui kama marehemu baba vingine kamviacha juu ya dari, hapo sijui. Lakini mie ninarisi hapa unapopaona wewe. Mjumbe hapo ulipokaa, mchumbani wangu, na huyu hapa ni mke wangu, na hili hapa ni godoro. Kwa hiyo kweli hii haki hawa kunifanyia hivi ndugu zangu, kunilaza hapa, sikuzalilishana huku.
Ningekupata wapi wewe, ningekukataa mimi. Eti najifanya nimekaza, eti uende kwenu, eti sijui ondoka, kuna kesi, kesi toke wapi wallahi.
Wewe we unajishaua hapo ukikutwa.
Wanipe hiyo kesi mimi. Sikuachi. Eh?
Kumbe unaogopa.
Nitavumilia, nitafanya jua niozeshe tu.
Mimi nishafikia mwisho tena. Mimi nishaharibikiwa sasa.
Wacha.
Wallahi nishaharibikiwa kabisa mimi.
Wacha.
Ujinga ujinga wangu wote nitaacha.
Sema.
Ujinga ujinga wangu wote mimi nitaacha.
Wewe. Ha.
Wanasema siwezi sema kwa nini niliachana na wewe.
Nami. Aha. Aha.
Mapenzi yetu yalikuwa kama ya hadithi.
Mm.
Jamani, mambo haya kweli jamani, hapa mambo ya ufuta si nitakuwa kashata mimi wallahi.
Mm.
Yaani wallahi ndio mwanzo hapo. Wewe kweli umefundwa wallahi. Umefundika. Yaani ulipaswa kupata mume akuoe lakini ndio nimekupata mie. Gogo. Gogo linasukumwa na maji linaenda tu. Kila ini linaenda tu wallahi.
Hivi na nyinyi mabinti, hivi huyu kaka yenu analala hapa ukumbini penuni kabisa, si fedhea?
Hawa ndugu zangu wao ndo wanzidi, wakishaniona mie hapa najiwaga na nataka kulala, basi wao huwa wajipitisha hapa kama vile mbwa wa malaria wale wa saa 8. Hawatulii.
Hii ni aibu na kashfa kumzalilisha. Mfano wifi yenu pale, na wifi yenu wenyewe ukimwangalia mashallah.
Mjumbe, samahani. Hapa kunkuja kwenye kikao kulizungumza hili au kunkuja kunsifia mke wangu?
Nasema hivi anaweza kalala ubavu ubavu. Siku nyingine kalala na kanga moja ikamfunuka, na hawa ndo hawaishi kupita hapa kwenye koridoi. Si aibu hii?
Kwa saa 8.
Kaka mtu kama hivi mabegi yako hapa, eh? Hebu kibao cha mbuzi. Siku nyingine unaweza kuona kuna nazi hapa, watu wakakuona. Sio katangaza.
Kweli. Na chingine zaidi kinachoniumiza, maana uchungu naongea hivi, uchungu anichungulia. Nikishataka kujipunzisha hapa na mke wangu, huwa hao sasa waanza kupita. Huyu kapita kule, huyu kaja hapa kachungulia dirisha, alimradi wanikele tu.
Sasa kwa kuwa mwenyekiti wangu amesafiri kidogo, ataporudi mimi nitamshirikisha hili.
Ndio.
Tulitengeneze, mimi nitayamaliza haya mambo.
Basi limalizeni.
Sawa? Biti.
Sasa mie ile barua yako ninaisoma. Na kuisoma ina maneno mazito, waweza pata presha ya macho.
Mimi nimeielewa vizuri, nikasema mimi siwezi kufanya maamuzi yoyote mpaka nikuletee wewe rafiki yangu wa karibu. Na wewe upitie ili unipe ushauri.
Nimeelewa Ehe.
vizuri kabisa.
Kwanza kanaandika Ntunke. Ehe. Wewe kushanjua huyo Ntunke aloandika. Kankwambia hivi, mie naondoka. La kwanza, weye una mkono wa sweta au jaketi. Hapo namaanisha wewe hujafanyiwa sunna. Lakini tuache yote ya barua. Nakuuliza kama mie baba, kweli uko hivyo weye? Jambo hilo lipo?
Mimi nimeshalielewa, nimeshakuelewa vizuri. Hata mwanzo pia nilishaelewa. Kwa hiyo tushauriane tufanyeje? Yaani nifanyeje yani tushauriane.
Lakini lipo.
Tuzungumze kwanza, tuendelee kuzungumza.
Haya. Sasa na chingine zaidi kansema, weye baba wapenda wanawake, kanaondoka kwa sababu weye huangalii mmoja, waangalia kila mwanamke apitaye. Weye kanga hupitwi, waangalia. Na nikikuangalia kweli we ni nyambi nyambi, wayapenda hayo mambo. Ehe. Hayo ndo matokeo ya yote ya barua yako.
Maana mimi kwa nishamuelewa pia alichokizungumza. Sawa. Basi mimi sasa nilikuwa nataka ile barua niende nayo.
Barua.
Unipe nirudi nayo sasa ile.
Hapo kuhusu swala la barua hapo niliweka ndani jana. Sasa mke wangu kana sijui kana ipeleka wapi mpaka nje nimuulize. Na nanjua yule kwa kuashia moto makaratasi sijui.
Shakuwa sio siri tena.
Utaipata tu.
Aha, sawa.
Ehe.
Basi mimi nitaipitia, nitakuja kuichukua.
Haya.
Haya.
Sawa, lakini fanya hivyo baba, ujifanyie tohara.
Tutazungumza.
Hilo si swala la kuzungumza hilo. Kama hilo jambo lipofanya, maana yake visu na vyombo vinjaa tele. Hata mwenyewe weza jifanyia, weza tafuta sindano ya ganzi ya ng'ombe ukajifanyia.
We gogo. Gogo. Hey, wewe uone kama unaunguza.
Usitoke nje, ingia ndani wewe. Sasa tunaingia ndani, watu watakuona hapa, itakuwa kesi. Utaonekana hapa, itakuwa shida. Njoo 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 njoo. Ingia ndani, ingia ndani bwana, usitoke nje bwana sasa.
Ah bwana.
Masha, huyu kaka yako ana tofauti na Amiri Chizi huyu au na Mbonde. Unajua pale mimi sikushindwa kumshtaki yule au kumchukulia hatua yoyote au kumpiga makonzi, lakini nilikustahi wewe. Hivi Masha, unavyofikiria wewe hii kesi kwa mfano imepelekwa kwa mwenyekiti wangu pale, hii ya kukuzuia ni nyinyi choo, unafikiri mimi nitakuwa upande wa nani?
Nadhani utakuwa upande wangu.
Na unamjua mwenyekiti wetu jinsi alivyo, pressure zake. Sasa mimi nataka na wewe nizungumze jambo kubwa, jambo zito kutoka moyoni mwangu kabisa.
Jambo gani hilo?
Masha, mimi nataka nikuoe.
Kianza kichwa mguu.
Mimi napenda miguu.
Unapenda miguu? Haya, huu hapa.
Unajua kupika. Na pale singe kushtua. Mbona vingeungua?
Kweli kabisa.
Bebe. Nimekukuta nje unawaza. Ulikuwa unawaza nini?
Unajua mimi mara nyingi bwana, hasa kwa sasa hivi mimi nawaza sana ni kwenda kukaa mbali na hapa. Yaani tuame hapa mji tukakae hata nje ya mji huko, tukae kimya. Ikiwezekana tufunge ndoa mimi na wewe ya kimya kimya. Watu wote wasijue, ila hata mama yako tutampa taarifa, tutamtafuta mama, tutamwambia bana sisi tumeoana. Au
Sawa baby.
kweli?
Alafu sasa vipi na kuhusu hapa? Patakuwaje?
Hapa mimi nitapajenga hapa, nitapamalizia malizia hapa, tunapapangisha hapa. Lakini tunakwenda kukaa huko nje ya mji. Huko kijijini kabisa ndani huko peke yetu.
Baby, ukipata hela rekebisha hapa, umalizie. Si unajua? Na mimi ndo nakuwa mama mjengo.
Umeona eh?
Au unasemaje? Mm? Mm. Mwali wewe. Mwali wangu wewe.
Napenda miguu.
Napenda miguu.
Hivi mume wangu, ili swala la mpwa wako kuja hapa unalichukuliaje?
Nisikilize nikwambie. Hayo unayoyafanya haya, usifikiri mimi yananifurahisha. Hizi vurugu zako unazozifanya kila kukicha, mimi sizipendi. Nikwambie kabisa, huyu ni mpwa wangu na amekuja hapa kwa mjomba wake. Sasa wewe unataka iweje?
Sijui nini? Kitu gani ambacho sikijui? Hivi we baba, mtoto amekuja, ana talaka. Hajatoa maelezo yoyote. Ndio kwanza mnakaa mnaeka vikenge humu ndani sijui kitu gani. Wewe, yule mwanamke atakiwa aongee na mwanamke mwenzie, sio aongee na wewe. Kitu gani? Unampenda sana. Sasa sikiliza, humu ndani simtaki.
Wewe kipo kitu ambacho wewe ukijui na ukifahamu, ila unataka kukifahamu. Nisikilize nikwambie, mjomba wangu amekuja na amezungumza na mimi kile kilichomleta, na hawezi kutoka hapa mpaka mimi nikifanyie kazi hicho kitu, ndio yeye ataondoka hapa. Sasa hicho ndio ukijui wewe. Lakini nisikilize nikwambie, yule ni mjomba wangu, mtoto wa marehemu dada yangu mimi, ni mtoto pekee kwenye hiyo familia.
Aya, nihusu. Awe mtoto wa jirani yako, wa dada yako, wa ndugu yako, shemeji yako, mimi hayanihusu. Ninachotaka hapa aondoke.
Sasa hicho kiburi chako unachokileta hayanihusu, hayanihusu. Kama kuondoka hapa, tunataka tuondoke mimi na wewe.
Wewe kelele kubwa zima ovyo. Hii nyumba naokani nyumba ya mama yake. We, umenichukua nikiwa mwali mpaka sasa hivi mashavu yanaondoka, unaniambia nyumba ya nani, ya dada yake, sijui ya dada yako. Nisikilize kwa makini we mwanaume. Hii nyumba ya kwangu mimi, ya dada yako wewe utaenda kuitafuta umpe mwanao. Mwanaume mzima kazi ya umalaya tukaa nyumba za kulisi. Kama mwanaume kweli, jenga ya kwako, hii yangu mimi. Sijui ya dada, sijui ya nani, sijui ya nani ninachokitaka. Yaani namaliza. Humu ndani kesho nisimuone. Yaani simtaki. Na kama unaona unampenda sana kuliko mimi, niacheni, ungana na mpo wako, ondoka. Mshenzi nini? Unaleta habari za ngonjera mimi nyumbani kwangu.
Mshenzi mwenyewe na shetani wewe. Wewe ni shetani kabisa.
Pumbavu wewe.
Kenge kabisa wewe.
Natamani nikuone leo, macho yako ni mwanga wangu, ukiongea na moyo wangu, nisikie hata kwa ndoto. Natamani tusemezane, hali yangu iwe pia. Natamani uniambie kila siri yako ya dunia, kwani giza wewe taa yangu, baridi yako ni moto wangu, ukimya wako ni muziki wa moyo wangu wa mapenzi. Natamani tusemezane, hali yangu iwe pia.
Super. Nyongo baby zoko jamumbeke ya mau mzoko. Hero baby mzoka jamumbeke ya mau kunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba. Angelo, huku wape? Jamani nakutafuta. We need you Manelo. We miss you.